Naumia, lakini kwa kuwa lengo letu ni ubingwa, basi haya mengine tukutana nao kwenye safari. Ligi ngumu. Tulisema ligi ni ngumu. Sasa ugumu wa ligi ndio unakuja kama hapa. Timu mbovu kama Simba unashindwa kuifunga. Timu ngumu kama Namungo unaifunga. Timu ngumu kama Azamu unaifunga. KMC unaifunga, lakini unakuja kutoa suluhu na timu ngumu, inauma. Kwa kweli sisi tumeumia. Tumeumia kama Yanga, lakini hatuwezi kuumia sana kwa sababu malengo yetu ni ubingwa. Sio mbaya.
Kwa namna ambavyo mchezo huu wa leo umeutazama kwa dakika zote 90, tuzungumzie kikosi cha Simba ambacho kimetoka kushiriki michuano ya kimataifa. Je, ni changamoto yoyote walionekana wakiwapa wachezaji wa Yanga uwanjani?
Simba wana bahati. Yaani mimi niishie tu hapo, Simba wana bahati. Sijui wamefanyaje fanyaje, lakini kama ni uchawi kweli hao jamani wachawi. Hapana, huwezi kupata sare na Yanga kiukweli, timu mbovu kama ile. Yaani wachezaji wazee.
Simba mbovu.
Simba mbovu, wachezaji wamezeeka. Yaani inauma. Ila basi tu kwa sababu wamepata sare. Washukuru Mungu. Washukuru Mungu, si kama ni uchawi washukuru uchawi. Ila ipo siku watatukubali tu.
Mzee wa Mikito Nunu.